Mambo vipi mdau wa soka? Bwana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapeleka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kabisa umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kuzitafuta mahala pengine, au unakuwa unazipata kutoka moja kwa moja Winner Media. Bana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment, niambie unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania, basi niandikie unatoka nchi gani, kwa sababu uko tofauti na nchi ya Tanzania, basi niandikie hapo, utashare kabisa mawili matatu kuhusiana na channel yetu pendwa kabisa. Usihofu, maoni yako nayaona na naweza kuyajibu kabisa kutoka hapa Winner Media. Bana, unafahamu ubora wa klabu ya Yanga sasa hivi, mabingwa wa kihistoria wanapopenda kujiita wenyewe, namna ambavyo sasa hivi maboresho makubwa ambayo wameweza kufanywa ndani ya kikosi hicho, baada ya kuweza kutoa kocha mpya, umeweza kuona aweni ya kikosi cha Young African kikiweza kucheza kwa ushirikiano na kwa umoja kabisa kuweza kuhakikisha timu yao inaweza kupata ushindi. Mashabiki wameweza kuwa na hamasa kubwa ya kuweza kutokea kwenye viwanja. Pia umeweza kuona hata mapokezi ya Young African yanapokuwa, wanapoweza kufika sehemu ambako wameweza kuwasili. Pia ukiachana na hivyo, ubora ndani ya uwanja umeweza kuona sasa hivi wachezaji wamekuwa wale ambao walikuwa huwezi kuwaona ndani ya kikosi hicho, sasa hivi wameweza kupewa nafasi, kama wakina Waziri Junior ambaye aliweza kuipatia klabu ya Yanga ushindi siku ya mechi dhidi ya Mwadui, mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Young African alikuwa ameenda kutangulia kwa magoli mawili, lakini akaja kufanya comeback moja kubwa sana na kuweza kuisaidia timu yake kupata ushindi. Sasa unafahamu ubora wa klabu ya Yanga msimu ujao itakuwa ni moto, kwa sababu vyuma ambavyo sasa hivi inasajili ni dhahiri shahiri kwamba wanaleta upinzani mkubwa kwenye soka la bara la Afrika, kwa sababu usajili ambao wanaofanya sasa hivi Yanga ni usajili wa mabilioni ya pesa. Nazungumzia, unafahamu tayari Djuma Shaban kutoka AC Vita ya nchini DRC ya Congo, tayari ameshaweza kutua ndani ya kikosi cha Young African. Anasubiri tu kuweza kuwasili kwa sababu tayari mikataba inasoma yeye ni mali ya Yanga. Sasa usajili mwingine hapa nazungumzia yule ambaye alikuwa Young African baadaye akaweza kuondoka, Makambo, Elitieli Makambo. Wameambia kwamba tayari Young African wameweza kukamilisha usajili wake, ambapo unaambiwa kwamba klabu ya Yanga imeingia gharama ya kununua mkataba wa mwaka mmoja uliobakia Horoya, kama ilivyokuwa kwa Wakongomani. Hapa nazungumzia Mukoko Tonombe na Tuisila Kisinda walipojiunga na Yanga msimu uliopita. Sasa unafahamu kabisa Horoya ni klabu kubwa ambako aliweza kutumikia Makambo na amebakiza mkataba wake wa mwaka mmoja, na klabu ya Yanga tayari kabisa wameweza kuchukua mkataba na kuweza kuhakikisha kabisa wanampata Makambo. Na kabisa Makambo anarudi Yanga msimu ujao ambao unaanza, na ni baada ya yeye mwenyewe kuweza kuonesha nia ya hivyo. Swala hilo lipo chini ya viongozi kabisa na wanalishughulikia, na unaambiwa kwamba tayari Makambo mwenyewe anatamani kuweza kurudi katika ardhi ya Tanzania kuweza kupiga katika klabu yake ya Young African. Mkataba wake ameweza kusajiliwa kwa milioni 100 na tayari kabisa mshahara wake umeshaweza kutengwa, na tayari Makambo mwenyewe ameweza kufunguka baada ya kuweza baada ya kupata dili jingine tena la kuweza kurudi kuwatumikia wanajangwani. Sasa unaambiwa kwamba sasa hivi Makambo mwenyewe anafurahia kabisa, na amesema mtu wake wa karibu kwamba amefichua siri kwamba striker huyo amemisi Yanga na amesema ameimisi Tanzania. Kwa hiyo unaweza kaona ni shughuli gani ambayo inaweza kuja kutokea ndani ya kikosi cha Young African. Haya yote ni maboresho baada ya kuweza kupatikana striker butu kabisa ndani ya kikosi cha Young African. Hapa nazungumzia Michael Sarpong ambaye ameshindwa kabisa kuweza kuonesha na ubora wake ndani ya kikosi hicho toka alipokuwepo Cedric Kaze kama kocha mkuu alipoweza kuondoka, na kocha huyu ambaye yuko sasa hivi hapa nazungumzia raia wa Tunisia Nasreddine Nabi, pia Amepanga na kuweza kufanya maboresho ya kikosi chake msimu ujao kwa kuweza kusajili wachezaji wenye uwezo watakaosaidia timu kimataifa. Nafahamu kwamba Young Africa inajihakikisha kabisa kuweza kutokea msimu ujao klabu bingwa barani Afrika. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.